Wakati mimi sijakula toka asubuhi blaza, afu sasa unaniambia neema imekufikia na shoti kibao hapa sielewi, naongea na mdogo wangu hapo unakuja kuja tu naongea kama hivyo. Mimi nitakuelewa vipi?
Sasa ni sawa, ni sawa, unaweza uso ni sawa.
Sema neema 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 tupo tumboni jeupe upo tunasema neema.
Hamna Neema wala Mwajuma hapa.
Sasa naombeni,
Nakusubiria wewe uniambie, maana mwenyewe aongee, yupo kataila vile.
Huyu mwenyewe kajitakia mwenyewe mama bwana unaye.
Kafanyeje?
Niseme? Niseme?
Unambinya nini? Tulia aseme, la sivyo utakaa hivyo hivyo. Hela za hospitali hata hakuna hapa.
Bwana mama huyu
Usimwangalie, usimwangalie.
juzi alikutana na kibaka.
Wekaga hilo tunda hapa uongee vizuri, maana tayari mshanipagawisha.
Juzi alikutana na kibaka kule barabarani. Ndio katika kupigana pigana hivi ndio naona ndo aliumizwa itakuwa hapo. Ndio maana mpaka sasa hivi itakuwa ndo anaumwa.
Yaani kibaka tu akutane naye, amemkaba ameshika simu la tachi, amemkaba ameshika bunda la hela mwenzangu, au amemkaba nini? Kwa sababu huyo kibaka mwenyewe akimwangalia naye wote wako sawa.
Hamna mama.
Kumbe
Ni hivi.
wewe tulia.
naombeni mtulivu kidogo.
Tumpe hata dakika mbili bwana.
Baada ya hayo sasa, hayo mambo mengine yatafuata.
Tumpe hata dakika mbili ndugu yangu.
Unajua lazima uishibishe roho kwanza. Lazima uishibishe roho kwanza ndio mwili upate. Kuna neno la Mungu zuri sana ambalo litawafaa katika muda huu. Kwenye kitabu cha Mathayo ile 11 mstari ule wa
Sasa hapo fadhani hapo, yani hapo wewe kama unaongea ongea, yani maliza maliza kama sawa sawa.
sawa, ile Mathayo 11 mstari wa 28 anasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hilo tu neno linatosha. Huyu ni Yesu anatamka yeye mwenyewe kwenye katika Biblia hii takatifu ya kwamba njooni nyote
Hamna, ni hivi yani. Huyu alikuja kuniambia kwamba
Unajua nitawachanganya wote. Nitawachanganya.
hamna mama, mimi
Hichi kigumizi kimekuja lini? Aya, ongea hapo.
nakwambia mama.
Usimwangalie yeye, ongea ni.
Juzi alikuja akaniambia hivi, dada, nilikutana nani? Kuna msichana nilikutana naye. Kwenye kutana naye mimi yule msichana nilimpenda, alimpenda, kuna mdada alimpenda. Kwa hiyo alimtongoza akakataliwa. Akataliwa, kuna siku akakutana, wakati sijui anatoka wapi mwenyewe, akakutana na huyo mdada anakimbia. Kukimbia akamuuliza unakimbia nini? Akasema hivi,
msumbukao na kulemewa na mizigo mbalimbali, nami nitawapumzisha. Sio mimi nitawapumzisha, ila Yesu. Sasa yawezekana
Kwa kwanza sikia kwanza.
Mimi ndio nakuja.
Inatosha. Yaani mpaka hapo inatosha. Maana unachokiongea mimi hakiniingia akilini. Wewe ulipokuja umetokea huku, umetokea huku.
nimetokea huku, lakini nimetokea huko ni kwamba nifike hapa nizungumze na nyinyi.
Basi wewe unaweza ukaenda bwana, mimi sikuelewi.
Ili neno ni zuri, linawafaa.
Kweli zuri upande wako, wewe unaweza ukaenda, mimi niache
Hata wewe
Kabisa, wewe
nisikilizaje.
linakufaa, hata kama umechanganya wewe, umeshasema kwamba una mizigo
upande wako sio upande wetu.
Mimi nilijua unakuja hapa, mimi nilijua
tayari, Yesu yuko tayari kukubadilisha.
Unasikia hapa, mbona hata mzigo mmoja hujatoka bado?
unakuja kwanza, sijui unakuja hapa twende labda hata tukapige tofali au twende
Ni
Ndio hapo
ukajenge au tukafanya nini.
sawa, nimesema
basi
Unakuja unaniambia masuala kama hayo, masuala gani?
tuishibishe roho kwanza, nimesema tuishibishe roho kwanza, baadaye ndipo mwili upate.
Wewe mimi sikuelewi bwana.
Sasa nisibisheje roho wakati tumbo jeupo? Wanazingua bwana, watushia.
Kwa hiyo hamtaki kunisikiliza.
Kabisa watoshi.
Wewe nenda bwana, wewe kama umejia umetokea
Hili neno linawafaa.
Wewe pita na njia bwana.
huku nenda huku, ondoka zako, mimi sikuelewi.
Endelea.
Sawa, sio kwa ubaya, ilikuwa ni kwa ajili ya nafsi zenu.
Wewe
Maana
Na yeye sio hivyo.
nenda.
dunia hii ilipofikia, ndio maana mmekaa vijiweni
Wewe kama unaenda nenda la huwa tu kwenda mbele
Oa sikia,
hapa
au nini?
sikia, mimi mpaka sasa nimeshapoteza muda wangu baridi, wewe ondoka
mnashawishika kuvuta bangi.
Baridi sio kwa ushuka kwa
zako.
Basi
mwingine.
kazi ya Mungu na watu wangu sasa.
Wewe mwenyewe ndio jinsi ulivyotulea. Kwa umetuambia ukimwona mtu akumsaidia, tufanye tumsaidie. Sasa leo tunakuja kunisema mimi ndio kama nimsaidie. Nimeona matatizo mwana ndio nimsaidie. Mimi nimekosea wapi sasa mamangu?
Sasa na ndio maana wamekudunda kwa sababu wewe unaona ile kashikashi kubwa ambalo wewe huliwezi. Haya, huyo mtu wako amepita pale. Ungemwacha yeye apite na wewe ukaenda na shughuli yako. Haya, sasa umeenda hiyo simu umepata. Umeenda umepata kupigwa, umepigwa na simu hujapata, na mwanamke hujapata, na hapa sitaki mtoto. Maana maisha yetu wenyewe hapa tu yanatushinda. Mtoto sitaki hapa. Yaani tena nenda kamueleza huyo mtu wako. Sitaki kuitwa bibi sasa hivi kwa maisha yetu wenyewe tu hapa yanatushinda. Kula kwenyewe shida.
mama, yaani hiyo juzi ndio nilipomuona kwamba ana nguvu, lakini kwenye kazi ni mpole, ana nguvu kumbe huyu.
Yule sasa yule tena si mwanamke tena, lazima aende akajitutumue tutumue, aonekane yeye ndo mwanaume kiko wapi.
Wewe tena.
Sasa ameshikilia kiuno kama babu wa miaka 90. Na hela zenyewe hakuna, jiuguze hivyo hivyo, au nenda kamwambia huyo mtu wako akupe hela kama ana simu ya tatu, hela akosi, mwambie akupe.
Shirika, Yesu anakupenda. Hata kama umekataa Injili bado Yesu anakupenda.
Haya mambo yako.
Ni kwamba neno hili lingekufaa katika mwili na roho.
Utajua mwenyewe.
Jana kweli wabishi siku hizi dunia ni kupambana, hamna hata kijio kingine kidogo mkononi.
Hizo hela za kuuguza amekugaia.
Hapana mama.
Haya, mwanamke wenyewe umempata.
Hapana.
Haya, sasa hizi yupo kwake au pengine yupo kwa wanaume wengine, wewe tena huko kama kivuli. Mtajua wenyewe wewe na dada yako. Na hela hatuna, mimi naondoka zangu. Ushanivuruga hapa sasa hivi, mambo yote yanaanguka.
Unamchekea nani?
Ale mama leo kaamua. Mbona mama hajachamba hivi?
Unamchekea wewe, si ndio unataka yote haya? Kwa hiyo umelala kwa sana eh.
Sasa mimi ningefanyaje? Ningefanyaje sasa mimi?
Hivi mimi niko kwa navyo kunyamaza kwa nini usiache kuongea? Unaongea wewe nini?
Mimi siwezi mwenzangu. Yaani hapa alikuwa huyu yuko hapa wakeleketa mpaka.
Ya, utajua mwenyewe wangu pumzike.
Haya, ngoja nikufunike, lala kidogo basi.
Sasa mbona nipiga hapo hapo?
Nakufua.
Ah.
Lala vizuri. Lala.
33 Mixagego. DJ Super on the beat. Nilitegemea kama tutakavyoanza ndo tunavyomaliza hivyo. Nashanga mwenzangu ghafla umezima tanda ni kumebaki kiza kiza oh. Nilitegemea kama tutakavyoanza ndo tunavyomaliza hivyo.
Bora vipi? Unyama mwingi.
Nashanga mwenzangu ghafla umezima tanda ni kumebaki kiza kiza oh.
Ile ile. Ah, samahani. Nilikuwa namuulizia mtu mmoja anaitwa Mzee Ngadu, sijui unamfahamu?
Kila chenye
Sasa hivi salama mzima.
Mzima, si wewe?
Safi tu.
Sasa siku ile. Hivi mwenzangu unaitwa nani? Maana tu nimekutana tu siku ile mmenisaidia.
Mimi naitwa Aisha.
Ah, na yule wa siku ile uliokuwa naye nani yako?
Yule ndugu yangu.
Hilo jina sio jina geni kusema ukweli, nalisikia sikia sana, lakini mimi mwenyewe toka nimefika hapa mtaani sijawahi kumuona live huyo mzee. Si unajua tu. Yaani huwa nasikia sikia tu kwa watu, nasikia sikia tu. Lakini sio kwamba mtu la maele jinsi gani, yani huyo mtu kwamba ile maarufu maarufu sana, ila mimi kumuona sijabahatika kumuona. Maisha yangu yote ambayo naishi hapa kijijini.
Nisaidiaje ndugu yangu?
Mimi mwanangu, cha kukusaidia, najua kwamba huyo mzee nasikia sikia tu kwamba anakaa maeneo ya hapa hapa chini.
Hapo.
Yaani kwamba ukiopita na njia hii hapa hii, kwa hapo chini ukienda utakuta kuna ukuta mkubwa hapo, kuna kiwanda hapo.
Ndio. Ndio.
Kuna njia panda moja inaenda kushoto, moja inaenda kulia. Ukifika maeneo hayo, nadhani ukiwauliza watu wa maeneo hayo wanamfahamu sana mzee Ngadu.
Aha, kwa hiyo ina maana nikishuka njia hii hapa ina maana kuna nyumba nyingine hapo kati naweza kukutana na watu na naweza nikaulizia.
Eh, hapo chini kuna kamtaa mtaa.
Da, oya baridi mwanangu.
Wa utawala.
Haina noma.
Paso pasema unaonekana mwanangu wewe mgeni maeneo haya.
Ndio kwanza nimefika leo. Kwa hiyo huu mtaa bado siufahamu, ndio maana namuulizia mwenyeji wangu.
Baridi mwanangu, mimi nipo ndo mtaani kwangu ile, ukinitafuta nini utawala super.
Eh bwana, unyama umande hapa ipo siku mpaka tukakutana tena.
Oa. Oa umetisha. Tutakutana. Oa milima ndo haikutani familia.
Haina mbaya kaka.
Baridi pacha.
Dua dua.
Inapita tamwaka miunyumba sijapata, inapita tamwaka miunyumba sijapata. Nilitegemea kama tutakavyoanza ndo tunavyomaliza hivyo.
Oh, hauna kazi, tafuta kazi yako ifanye.
Nashanga mwenzangu ghafla umezima tanda ni kumebaki kiza kiza oh.
Oa kama kawa mjomba. Tawala.
Nilitegemea kama tutakavyoanza ndo tunavyomaliza hivyo.
Nani yako tena?
Yule ndugu yangu.
Ndugu yako?
Ndugu yangu yule, kwani vipi?
Hamna, yaani mimi labda nilivyoona nikajua tu mmeongozana labda. Ndugu yako kweli? Una ndugu naye vipi yule?
Ndugu yangu yule. Tena siku ile. Sasa hivi mwenzio yuko mahututi yuko nyumbani.
Kwa nini?
Kwa lile tukio la siku ile.
Pale alipopigana?
Aliumizwa.
Kaumia sehemu gani tena jamani?
Kaumia mgongoni huko, yaani ukimshika kidogo tu kesi.
Hajavunjika kweli?
Hajavunjika. Yaani kawaida tu.
Utampa pole. Kwani mnakaa sehemu gani? Hata nije kumuona.
Sisi tukaa hapo chini tu hapo, sio mbali sana. Ila na wewe jina lako nani?
Mimi naitwa Zulfa.
Ah, Zulfa.
Ila mara nyingi watu wanapenda kuniita Zuu.
Ah, ila jina lako zuri shoga.
Kweli.
Haya, karibu.
Haya, utamsalimia. Hivi hauna hata simu?
Ni mtihani, sina simu, sina nini. Maisha yetu wote wote, familia yote hatuna simu. Maisha yetu ndio hayo tunayoishi, hatuna simu wala kidude gani, ndugu yangu.
Wala mwanangu.
Ni aje?
Fresh mnyama.
Unyama mwingi. Oya, wewe ni mwenyeji wa mtaa huu?
Mimi mwenyewe kabisa.
Sasa nilikuwa namuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Ngadu, sijui unamfahamu?
Eh. Ah, Mzee Ngadu
Huyo huyo.
ni maarufu sana hapa katika kijiji.
Eh bwana.
Uhakika. Sema hujakosea, njia hiyo hapo.
Kwa hiyo njia ndio hii.
Hiyo hapa, hiyo hapa. Unashuka bondeni na kichochoro, unaenda mbele ule utakutana na jumba kubwa na marumaru nje.
Kwa hiyo nikifuata huo chochoro namaanisha siwezi kupotea.
Haupotei.
Nikifika kwenye hilo jumba,
Ukifika kwa jumba mbele hapo hapo ulizia tu nyumba ya pembeni.
okay. Basi haina noma.
Baridi pamoja.
Unyama mwingi. Poa.
Kwa hiyo nikikutaka nakupataje?
Yaani wewe ukinitaka tu uliza kwa mzee Ngadu utanipata.
Kwa Mzee Ngadu, kunda maeneo huko chini huko.
Mm.
Haya basi nitakuja kumuona nimletee na matunda matunda.
Haya.
Ah, poa, utamsalimia utampa na pole.
Haya. Peleke hata hiyo habari yenyewe.
Na yule mjomba yule ana mali kweli. Namuulizia Mzee Ngadu maarufu katika kijiji. Sema sio kweli. Ngoja tapata majibu.
Baba umerudi?
Ah, nimerudi tena.
Karibu baba.
Habari.
Salama za huko?
Nzuri nzuri.
Niambie.
Ah, safi. Ndio nimetoka kwa kwenye mihangaiko yangu hapo. Hapa ndo narudi.
Haya baba, mimi nimetoka shamba hapa. Yaani nikae hapa kidogo nipumzike maana
Naona ndo natafuna tafuna hapo ni.
njaa baba inauma. Sasa ndo tunapoza njaa.
Ah, kwanza bwana, mnajua kwamba sisi ile nyumba tulikuwa tunakaa pale tumetoka. Sasa hivi tuna makazi mapya.
Ndio naelewa.
Bwana, sasa hapa kuna mtu ametufadhili, ametupa tukae hapa. Kwa hiyo nakuomba chonde chonde tufanye kazi kwa kujituma, tumekimeke angalau na sisi tupate ka kiwanja tujenge, tupate kwetu na sisi. Au unaonaje swala?
Jambo zuri. Na kwanza hata huyu aliyekubali kutupokea hapa pia mimi namshukuru. Yaani Mungu amweke miaka 100. Maana tungedhalilika. Cha kwanza nishamaliza, cha pili hilo ni jambo zuri.
Ndio. Sawa.
La kumekimeki ni jambo zuri kwa sababu tutakaa kwa watu mpaka lini? Na sisi umri huu unaenda baba, mvi zinatutoka, watoto hao washaanza kukimbizana kwa vichochoroni. Ushaelewa eh? Ehe, yani pia ni jambo zuri, ni jambo la msingi la maana, tuwekeze hata kwa sababu kuweka sisi wenyewe ni vigumu, hatuwezi. Tangu tumeanza kusema tunawekeza hela mpaka sasa hivi hatuna hata shilingi 5. Sana sana tu tujitahidi tudundulize kila wiki tukatupe hata kwenye vikoba. Unajua ukishapeleka vikoba mpaka mwakani ndio unaenda kuchukua.
Dada, habari yako?
Salama za Kwema, shikamoo.
Salama, Kwema? Marahaba, hujambo?
Jambo sijui.
Unatokea wapi?
Natoka tu huku pembeni.
Okay. Unaelekea wapi huku kama safari umemaliza muda wako?
Hii mitoto nayo inakula sana. Ndio maana naona hatuwezi tukafanya chochote kile ili tufanikiwe. Hii mitoto inakula sijawahi kuona.
Ndio hivyo sasa baba, tutafanyaje kati watoto ndio tumewataka wenyewe na ndio tumewaleta duniani. Ndio hivyo, wengine kuondoka hawataki, imeganda nyumbani kama ruba. Basi hamna jinsi, ni jambo la kumshukuru tu Mungu.
Sasa vipi kwanza, uliwahi kuniambia kwamba unataka ufanye kazi, vipi kwanza kuhusu ile kazi? Mmeshapata ile kazi?
Afadhali kwanza mume wangu umelikumbuka, maana mimi nimekaa hapa kwa kusubiria tu nikwambie. Kule bwana kwa Mwarabu tulienda, tunashukuru Mungu tumekubaliwa wote, mimi na mwanangu.
Habari za muda wako.
Naenda hapo salama kidogo.
Okay, sawa sawa. Ya, samahani, naomba kidogo nikupe habari za Yesu. Maana karibu kidogo nimekuja hapa. Nimeleta habari ya Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu naitwa Shadrack, mtumishi wa Mungu, kwa hiyo nimeleta habari njema ya ufalme wa Mungu kwenye hiki kijiji chenu huku. Sijui wewe ni mwenyeji sana huku, maana mimi sipafahamu hivyo.
Mwenyeji ila sio hivyo.
Ah, okay. Sasa umeokoka kwanza?
Hapana.
Na kwa habari za Yesu huna.
Eh, sio.
Basi Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu.
Mhm.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yetu, kwamba sisi tuwe huru, tupate neema, tuwe huru, tupate ukombozi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ukimpokea Yesu kawa naye kwenye maisha yako unakuwa huru. Huenda labda una ndoto zinakusumbua, mang'amng'amu ya ajabu ajabu. Yesu yeye yupo kwa ajili ya hayo. Kwa hiyo unaweza kuwa huru ukaishi salama kabisa, hata wachawi wakipanga vikao vyao kukupeleka kukutesa namna gani, hayo mambo atakuwa anapita kushoto kabisa na wewe. Kwa hiyo hiyo ni habari njema ambayo nimekuja nayo huku kwenye hiki kijiji. Sijui uko tayari?
Oh.
Tunashukuru Mungu tumekubaliwa mimi na mwanangu. Tumeshaanza. Unaona sema ndio hivyo, mwanzo ni mgumu, lakini acha wiki hii kwanza hela tuifanye mambo mengine, lakini wiki ijayo inayokuja ndio tuanze kumeki sasa. Ehe. Kwa sababu tukisema tuanze kumeki hata viguo vya kuvaa kwenda kazini, mume wangu sinaona hatuna hivi.
Naona na mimi nikumbuke.
Nakuelewa.
Okay, kwa hiyo uko tayari kumpokea Bwana Yesu.
Hapo kidogo ni kama changamoto.
Kwa sababu gani dada yangu?
Mimi Muislamu na hayo mambo hapana.
Yaani unajua Yesu alikuja kwa ajili ya wote, wote wenye mwili kama mimi hapa. Na unaposema wewe ni Muislamu na mimi ningesema hivyo kwamba na mimi na dini yangu nahisi ingekuwaje?
Siwezi jua, maana mimi imani yangu kwa kweli kusema si kumpokea Yesu hapana. Sijawahi na siwezi jua, kwa siwezi kukubalia kwa hiyo.
Basi Yesu ni wa amani wa wote wenye mwili kama nilivyokuambia, ni wa amani, ni wa upendo. Mimi nimeitwa kwa kazi maalum ya kuwahubiria injili watu.
Cheza unapocheza ukitoka hapo kaoge. Cheza unapocheza ukitoka hapo
Huyu kijana kama nawafahamu.
Fahamu.
hapo.
Huyo kijana si anakaa hapo bondeni hapo muoni kufanya nguo zake hapo.
Kuhubiri injili ese imepinda, inaonekana imepinda dunia, yani imeshamkamata.
Mm.
Hao ndio wanaotumiwa na shetani. Inabidi uwe makini nyinyi mabinti ambao mko kwenye hiki kijiji, hatari sana.
Huyo ndo kama.
Ninapokuambia Yesu anaokoa, maana yake anakuokoa pia na hayo ambayo yanakuwa kama magonjwa haya wawili wawili hao wanaweza kupiga simu. Yaani wewe ukiwa na Yesu na umepata utiisho.
Mbona huku tena?
Na mimi nikumbuke. Unaona mimi maisha ninayoishi.
Sawa baba, tutakumbukana, tutafanya nini? Ila na wewe sasa tena huko upate hela ukategemee mama kule nikumbuke, wewe tena uanze kumwaga huko hela.
Kama unavyonifahamu, najua ni muda mrefu tuko wote, bado tumepata mitoto. Najua unanifahamu vizuri.
Sawa.
Mimi mwenyewe siwezi nikapata hela sijui nipeleke wapi hapana. Alafu na hizo hela mkiwa mnazikusanya muweke mbali, hii mitoto nayo itakuja mijizi chukue hela na anza kupeleka peleka huko, itakuwa ni balaa. Hizo hela
Yaani sasa hapa ngoja nikwambie, hapa kuna kashikashi, hapa kuna timbwili timbwili. Yaani tena hivyo ulivyosema ndio umenigusa.
Timbwili gani tena?
Mwanao bi.
Mimi nataka hilo begi bwana.
Sijakuelewa dogo, nataka begi. Kivipi yani?
Usiseme mimi nataka hilo begi, mali zako zote kuja nazo. Mimi nataka unipatie mjomba.
Semaje?
Kwa hiyo nataka begi langu mimi.
Mimi nataka begi lako hata mimi nimetozi.
Ah? Eh bwana. Sawa, kama unataka kuchukua karibu.